Hii ni taarifa maalum.
Viongozi wa kitaifa Rais Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na viongozi wengine wa kitaifa na maeneo waliongoza wananchi katika kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27, 2024. Kuna faida nyingi za kupiga kura, kwani uchaguzi kama huu unaathiri maisha ya Watanzania katika maeneo yao wanayoishi. Miongoni mwa faida hiyo ni kupatikana kwa uwakilishi wa watu wote. Kiukweli kila mtu ana sauti katika kuamua ni nani atawakilisha na kufanya maamuzi yanayoathiri maisha yao. Hii inasaidia kuhakikisha kwamba serikali inawajibika kwa wananchi wote. Aidha, kupitia kura wananchi wanashiriki katika kufanya maamuzi muhimu kuhusu masuala yanayoathiri kama vile sheria mpya, bajeti na sera za serikali. Na katika uchaguzi huu vitongoji, mitaa na vijiji ni watu wenyewe wa chini kabisa katika ngazi ya chini ya serikali ambao wanaweza kufanya maamuzi na kupeleka hoja zao mbele ya serikali kuu ili kuweza kusaidia mambo wanayotaka kuyafanya. Hii inasaidia kuhakikisha kwamba maamuzi yanayofanywa yanakidhi mahitaji ya wengi. Pia kuna suala la ulinzi na haki za binadamu. Demokrasia huweka misingi imara kwa ulinzi wa haki za binadamu. Kwa kuwa serikali inategemea ridhaa ya wananchi, inakuwa vigumu kwa viongozi kuwanyanyasa raia au kufanya ubaguzi. Kwa hiyo uchaguzi kama huu wa serikali za mitaa ni msingi muhimu wa kujihakikishia ulinzi na haki za kibinadamu. Na pia kuna suala la uwapo wa utulivu na amani. Demokrasia hutoa njia ya kutatua migogoro kwa amani, na kama mtu atashiriki kwenda kuchagua viongozi wenye maana, basi unajua kabisa kwamba katika eneo lako hakutakuwepo na migogoro, kwa sababu unawezesha kuwepo kwa mazungumzo, na mazungumzo hayo yatasaidia kuweka hali sawa, kwa hiyo kuepusha hali ya sintofahamu katika eneo linalohusika. Viongozi hawa wakuu ambao tunakaa nao katika mitaa yetu nao walikuwa na haki ya kuchagua, ikiwa ni sehemu ya kulinda haki za mtu binafsi. Na mtu kama Rais Samia, Makamu wa Rais Dr. Mpango na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, nao kama watu binafsi wana haki zao. Pamoja na kuwa wapiga kura, na hiyo haki ya kupiga kura ni ya wananchi na wajibu wao kama raia. Upigaji kura unasaidia kuwa na sauti katika kuhakikisha maslahi yako na ya jamii kwa ujumla. Na viongozi hao walipiga kura walikuwa na kauli walipomaliza zoezi hilo la kupiga kura. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye Dr. Samia Suluhu Hassan alisema baada ya kupanga foleni pamoja na wananchi wengine kwenda kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa katika kitongoji cha Sokoine Chamwino mkoani Dodoma, alisema kwamba ni matumaini yake kwamba wananchi watapiga kura kwa amani kama ilivyo ada ya Watanzania na kuchagua viongozi wenye uwezo watakaoweza kusaidia kufikisha maendeleo katika hatua nyingine kubwa zaidi. Yeye kama rais wa nchi aliongoza mamilioni wa Tanzania kutekeleza haki yao ya kikatiba ya kupiga kura.
Kura hizi ni mtindo wetu wa demokrasia, utamaduni wetu wa kisiasa. Waende wakaufanye kwa salama na amani, wasivunje amani yetu, wakapige kura kwa maelewano, na masanduku yanavyosema ndio hivyo matokeo yatoke. Kwa hiyo nadhani ni matumaini yangu kwamba siku hii tutaimaliza kwa salama, na mpaka sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Kwa ni matumaini yangu kwamba leo Watanzania watachagua uongozi wao katika ngazi za maeneo yao kwa salama, kwa vizuri, na watachagua watu wenye uwezo wa kuwafanyia kazi zao. Asanteni sana.
Naye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa viongozi watakaochaguliwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa kutumia vyema nafasi hizo kuwaletea wananchi maendeleo. Makamu wa rais ametoa wito huo mara baada ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa katika kitongoji cha Kihanga, kijiji cha Kasumo, wilaya ya Buhigwe, mkoani Kigoma.
Na kwa viongozi ambao zoezi la kuwachagua linaendelea, ninawaomba sana watambue kwamba nafasi walioomba ni nafasi ya utumishi, kuwaongoza wanakijiji wenzetu ili Kasumo yetu ipige hatua kubwa zaidi kimaendeleo. Kwa hiyo napenda kutumia hii kuwaomba wanakijiji wenzangu, wapeni ushirikiano viongozi tutakaowachagua. Kwa wanapotuomba kwamba sasa kuna jambo hili la maendeleo, twende tushiriki, twende tushiriki. Maendeleo katika ngazi ya msingi ndiyo hasa yaliyo karibu na wananchi.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshiriki katika zoezi la upigaji kura ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwenye kituo cha shule ya msingi Nandagala, Ruangwa, Lindi. Akizungumza baada ya kupiga kura ambapo aliongozana na mkewe Mere Majaliwa, Waziri Mkuu aliwapongeza wakazi wa eneo hilo kwa kujitokeza kwa wingi kuchagua viongozi katika uchaguzi huo unaofanyika nchi nzima.
Tumekuja kupiga kura kama ambavyo taifa wakati wote limekuwa likitangaza kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo imesimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Toka zoezi lilipoanza kujiandikisha, kipindi chote cha uhakiki wa fomu, baadaye kuanza kampeni na kuhitimisha jana. Hakika zoezi limeenda vizuri, na leo tumeona kundi kubwa la wananandagala, na hii ni alama inayoashiria vijiji vyote na maeneo yote yenye vituo vya kupiga kura, wananchi wamejitokeza kwa wingi. Tayari na mimi nimepata nafasi, mimi na familia yangu, kumchagua kiongozi ambaye tunaamini atatuletea maendeleo kwenye kijiji chetu, na hivi tumeshamaliza. Tunashukuru Mungu kwamba hakuna malalamiko. Tumeona watu wamekaa vizuri kwenye mistari mmoja mmoja, wasimamizi wamefanya kazi yao. Eneo hili ulinzi umeimarika kuashiria kwamba hakuna mtu yote anatakiwa kubaki hapa baada ya kupiga kura. Na kwa hiyo mimi na familia yangu baada ya kupiga kura tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefikia hatua hii ya kufikia kuanza kila mmoja kupata nafasi ya kuchagua kiongozi ambaye atatufaa kwenye kijiji chetu. Na sasa tunalazimika kwa mujibu wa sheria na taratibu tuondoke eneo hili libaki wazi, ili kila mmoja aje kwa wakati wake apige kura na aweze kuondoka. Na tayari tumemaliza zoezi la kumchagua viongozi, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji na ile serikali ya kijiji na serikali pia ya kitongojini.
Uchaguzi huo unaotarajiwa kumalizika saa 10 unakuwa ni msingi wa chaguzi zinazofuata, kwani mwaka wa kesho kutakuwa na uchaguzi wa madiwani, wabunge pamoja na rais. Kutoka hapa studio katika jiji lenye pilika pilika nyingi, mimi ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.